Habari ndugu jamaa na rafiki unayesikiliza katika channel yetu ya Kanyankole TV, hakikisha unabonyeza neno subscribe, lakini nikukumbushe kwamba kama unahitaji kuweza kupata video ambazo zimeandaliwa kwa ajili yako kuweza kujifunza staili mbalimbali za mapenzi kuanzia hatua ya kumvua mwanamke mpaka wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa, basi ni vizuri zaidi kuweza kufanya au kuweza kunitumia ujumbe WhatsApp kwa namba 07137287 36. Lakini pia kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utaweza kujipatia huduma ya ushauri pamoja na video za staili za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia wewe uliopo katika ndoa au uliopo katika mahusiano. Jambo la msingi ambalo nimekusogezea leo ni jinsi ya kumfanya mwanamke kulia kitandani. Kuna namna ya kuweza kumfanya mwanamke wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa mwanamke aweze kulia kitandani. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kunisikiliza ili uweze kufahamu ni hatua gani ambazo unatakiwa kuzifanya ili mwanamke aweze kulia kitandani mnapokuwa mnashiriki tendo la ndoa. Jambo la kwanza, chezea chuchu. Unapokuwa unachezea chuchu, hakikisha unatumia ulimi wako kuweza kuzungusha chuchu au kunyonya chuchu za mwanamke kwa kutumia ulimi au lipsi za mdomo. Hali hiyo mwanamke itamfanya aweze kusisimka zaidi. Kwa hiyo ni mbinu mojawapo ambayo itaweza kumfanya mwanamke kuweza kusisimka zaidi na kuweza kumfanya mwanamke kuweza kuguna zaidi wakati unapokuwa naye. Kwa hiyo ni mbinu mojawapo ambayo nimeweza kukupatia. Lakini mbinu nyingine ya pili ni sugua kisimi. Unapokuwa unasugua kisimi, haijalishi unasugua kwa ulimi au haijalishi unasugua kwa uume, basi zungusha taratibu katika kisimi cha mwanamke. Mwanamke ataweza kusisimka zaidi kutokana na raha ambayo atakuwa anaipata. Kwa hiyo ni mbinu ambayo nakupatia ili uweze kumfanya mwanamke aweze kulia zaidi. Na pia mbinu ya tatu, buruza ubao kwenye kisimi. Kwa hiyo unapokuwa unakuwa unagandamiza ubao wako katika kisimi cha mwanamke, hali hiyo itamfanya mwanamke kuweza kusisimka zaidi. Kwa hiyo hali hiyo itamfanya mwanamke kuweza kupata raha zaidi wakati unapokuwa unaburuza uume wako katika kisimi cha mwanamke. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba unapokuwa unafanya hivyo mwanamke atakuwa anasisimka zaidi, na pia itapelekea mwanamke kuweza kufika kileleni kwa urahisi zaidi na kuweza kulia kwa uraha zaidi ambayo atakuwa anaipata. Na pia jambo lingine, chezea G-spot kwa ufanisi. Nafikiri kila mmoja anafahamu G-spot, lakini ni vizuri zaidi kutumia ulimi ili uweze kuchezea G-spot. Hali hiyo itamfanya mwanamke kuweza kupata hisia zaidi na kuweza kumfanya kuweza kukulia kutokana na raha ambayo atakuwa anaipata. Kwa hiyo ni mbinu ambayo unatakiwa kuweza kufanya hivyo ili mwanamke aweze kusisimka zaidi na kuweza kupata raha zaidi. Na pia jambo lingine, zungusha uume kwa kila kona ya uke. Unapokuwa umeingiza uume katika uke wa mwanamke, hakikisha unakuwa unakatika, yani kana kwamba unasonga ugali. Hali hiyo itamfanya mwanamke kuweza kusisimka zaidi na kuweza kupata raha zaidi. Kwa hiyo ni mbinu ambayo unatakiwa kuweza kuifanya ili mwanamke aweze kusisimka zaidi kutokana na raha ambayo atakuwa anaipata. Na pia jambo lingine, chezea staili zote kwa ufanisi zaidi, yani badilisha staili tofauti tofauti, itamfanya mwanamke kuweza kulia zaidi kutokana na raha ambayo atakuwa anaipata. Kwa hiyo ni mbinu ambayo unatakiwa kuweza kuzifanya ili mwanamke aweze kusisimka zaidi na kuweza kupata raha zaidi. Kwa hiyo ni mbinu ambazo nimeweza kukupatia ili mwanamke aweze kulia pale unapokuwa unashiriki naye wakati unapokuwa unafanya tendo la ndoa. Kwa hiyo fanya hivi, itamfanya mwanamke aweze kusisimka zaidi na zaidi kutokana na raha ambayo hatakuwa anaipata. Kwa hiyo ni mbinu ambayo ni sahihi kuitumia ili mwanamke aweze kulia zaidi na kuweza kupata raha zaidi wakati mnapokuwa mnashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni mbinu ambazo ni muhimu sana kuzitumia ili mwanamke aweze kusisimka zaidi na kuweza kupata raha zaidi. Nikukumbushe pia, kama unahitaji kuweza kupata video ambazo zimeandaliwa kwa ajili yako kwa uliopo katika ndoa au kwa uliopo katika mahusiano, basi ni vizuri zaidi kuweza kunitumia ujumbe WhatsApp kwa namba 0713728736, au kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utaweza kujipatia huduma ya staili za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia kwa uliopo katika ndoa au kwa uliopo katika mahusiano. Asante kwa kunisikiliza na karibu.